Wana Masifa wanasema.
Nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama.
Usilie, Yesu anakuona katika matatizo unayoyapitia. Hicho ni kipimo cha imani yako.
Baada ya watu wengi kuongea sana kuhusu Philadelphia Choir kutoka pale Dallas, ambayo kwaya ambayo inaongozwa na Fidel Ilondo, na nikuambia au nikujuze kwamba kupitia Masifa Entertainment tumeweza kupata hata picha za kusema kwamba wameingia location pamoja na ndugu Joshua Promise kutengeneza wimbo mpya ambao watakwenda kutoa mwaka huu, na tukaona ni vyema sana kuja kuwaambia ninyi kama mashabiki wetu wa Masifa Entertainment. Sasa hivi nitajaribu kwenda kumpigia simu kwa kusema tujue ni siku gani au ni lini wimbo utakwenda kutoka. Kama nilivyosema, nitakwenda kumpigia ndugu Fidel Ilondo niweze kujua kuhusu wimbo wao mpya. Najua wengi mtakuwa mnaongea mambo mengi, lakini leo sisi tutakwenda kumpigia kujua kazi zao. Konditere Fidel Ilondo Dunia, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunakupigia kupitia Masifa Entertainment, tunataka tuongee mambo mawili matatu tu. Tunatukupigia kuhusu kazi zako. Tumeshaachana na mambo ya Dafesta, Masifa Entertainment tuko kwenye Dafesta. Tafadhali tunakuomba uweze kuambia watu wako watupigie kura, lakini leo kwa ufupi tu tuambie kuhusu mwaka huu. Tumeanza mwaka mpya, mwaka wa 2022. Philadelphia Choir tumeona mumeingia location. Tulikuwa tukizungumzia hapa mbeleni kuhusu mambo ya wimbo mpya ambao mnaandaa na Joshua Promise. Hatujui ni lini wimbo utatoka, ndugu Fidel Ilondo.
Wimbo unatoka baada ya wiki 2 kuanzia leo, mwezi wa pili mwanzoni utakuwa umetoka.
Mwezi wa pili mwanzoni ndo utakwenda kutoka.
Yes.
Sasa wewe kama kiongozi, sasa hivi tunakuwa tukiongea, zamani tulikuwa tukisema kwaya ya Dallas, kuna kwaya ya Philadelphia Choir yuko pale Dallas. Sasa hivi kuna kwaya nyingine, nafikiri mwezi wa 12 waliachia kazi yao, nimesahau jina, sijui ni kwaya gani. Wewe kama kiongozi, na tunakuaminia na tunajua kama wewe ndo ulikuwa unasimamia, yani tukisema kwaya za Dallas, ukizungumzia kwaya za Dallas unazungumzia Philadelphia Choir. Mwaka huu unajipangaje kwa sababu ya hiyo, wewe kama mtumishi wa Mungu?
Mimi niko imara na nawapenda kwa sababu wote nimewazaa mimi mwenyewe. Hakunaga mzazi, hakujawahi kuwa mzazi ambaye anachukia mtoto wake. Nawapenda na karibuni kwenye game.
Okay, asante sana ndugu Philadelphia Choir. Nataka uambie watu ambao wanakusikiliza waweze umekuwa kwenye nominizi za nani za Dafesta, unaweza ukawaambia mashabiki wako waweze kupigia kura, au mashabiki wenu wa Philadelphia Choir hapa, naomba uombe kura kwa mashabiki wenu tafadhali.
Yes, wale ambao bado hawajanipigia kura waende haraka kunipigia kura. Hiyo ni ombi na waomba. Cha pili ni kwamba eti na kama kuna mwingine ambaye anaandaa tunzo zake aandae, atuweke safe Philadelphia Choir, tutakuwa hapo kwa hizo tunzo. Na tunapenda maendeleo na Mungu awabariki.
Asante sana ndugu Fidel Ilondo kwa muda wako. Asante, ulikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.
Shukrani.
Huyo ni ndugu Fidel Ilondo kutoka pale Dallas, amesema kwamba anawaomba muende mkampigie kura kwaya bora ya mwaka au kwaya ambayo inafanya vizuri pale Marekani au sasa hivi, na kama kuna mwingine ambaye anaandaa mambo ya tuzo anaweza akawaandalia.